Siku ya tatu nje na wanawe wa saba na mtoto wa miezi 7 mikononi, Elizabeth Akinyi amesalia hana mbele wala nyuma. Alichelewa kulipa kodi ya mwezi mmoja na matokeo ndiyo haya.
Mimi nilikuwa na deni ya landlady ya 6000, tukasikizana nitahama. Sasa wakati tulisikizana nitahama, walikuwa wamekuja, nimerudi hivi ndio huyo ashanitolea vitu nje. Na wakati alikuwa anatoa vitu nje, mimi sikuwa, nilikuwa nimetoka. Akapata watoto, akakomboa watu hapa nje, akaenda kwa nyumba, akatoa watoto nje asubuhi.
But walikuja na civilian, but gari ni ya government ya GK. Ile harakati nilikuja hapa nikauliza huyo kijana, mbona unafanyia mama hivi? Kwa sababu huyo mama ni mwenye ako na watoto wadogo. Umesikia? Sasa watoto wadogo kama huyu mdogo anaweza kuwaje analala kwa mvua? Hiyo ni kitu yenye serikali anafaa kuangalia, kila mmoja anafaa kukuwa na right yake.
Mmiliki wa nyumba aliyekosa imani kumtupa nje.
Sikukataa kulipa, hata nilikuwa nimempea surety. Nilikuwa nimempea gas na side moja ya kabati ambayo ako nayo hata hajatoa.
Hii mama ni kupigwa, amepigwa, kupigwa teke na kafurushwa nje. Mama wakati alikuwa anabeba mtoto kwa mgongo, alipigwa teke akaangusha nje. Hiyo sio roho ya utu.
Mama huyu analea wanawe peke yake na anategemea kazi ya malipo ya kila siku. Sasa janga la korona limemkandamiza asiweze kukidhi mahitaji yake. Kilio chake kwa mmiliki wa nyumba kikawa kimeambulia patupu.